Kwa mfano unaweza ukashangaa tu, yani kwa mfano mtu amekuja, huyu mtu apate ajali, kwa sababu sisi baba naye anapokea oda kutoka kwa watu,
Mm. Mm. Watu wanataka nini?
wanataka nini kwa mtu huyo.
Mm.
Unaweza ukapata ajali, ukapanda gari ukaenda kuanguka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna uchawi wa kunenea kiajali kwamba hautafika safari yako, lazima itokee.
Mm.
Na ndio maana ukaona gari moja imeanguka, gari imeanguka, kuna abiria zaidi ya 10.
Mm.
Sawa.
Mm.
Akafa huyo mmoja tu.
Mmoja tu.
Mmoja tu, lakini wengine akaumia umia.
Okay.
Lakini mmoja akafa kwa sababu alitamkiwa
Mm. Kwa babu ametuma dawa zake.
dawa zake. Lazima zitakupata tu. Ile gari lazima itaanguka, italeta madhara kwa wengine.
Mm.
Na wanaweza kafa wengi.
Babu afikiri ile kwa mfano kama hivyo, mtu anamtaka mmoja ili kuleta hasara pia kwa wengine labda na mwenye gari wenyewe utajua mwenyewe.
Hilo hawalioni. Utajua mwenyewe.
Ehe. Eh.
Hilo kwake halipo.
Mm.
Halipo.
Okay. Wale watu ambao walikuwa wanaishi nao pale ambao akili zao kidogo kama zilikuwa haziko sawa walikuwa ni kama wangapi?
Ni zaidi ya sita.
Zaidi ya 6.
Zaidi ya sita.
Mm.
Na wengine wanakuja, yanapotea, wanakuja wengine.
Mm.
Hivyo tu. Unaweza wakaja wakakaa miaka mitatu, likaondoka kama lipolipo, wakaja wengine.
Eh. Eh. Ah.
Na hiyo ndio kwa kawaida kabisa.
Eh.
Lakini tu baada ya kufariki vitu vingi viliisha.
Mm. Ah, viliisha.
Hata wale vichaa nilishangaa si wameenda wapi, zile ng'ombe zake hazikudumu.
Mm. Ng'ombe za babu.
Ila mashamba mpaka sasa yapo zaidi, ni heka nyingi zipo mpaka sasa.
Eka nyingi.
Nyingi sana.
Na amefariki mwaka gani?
1987.
Ah, kumbe zamani sana. Alipofariki na wewe ukaacha au ulikuwa ushaanza kuendelea?
Alipofariki, si ndio sasa nataka nielezee pale kidogo.
Okay, sawa. Mm.
Sijui kama ndio kwa mwisho, si namna gani.
Wewe elezea hiyo sehemu ya mwisho iwe mwisho. Kama kuna vingine basi vielezee kwanza hivyo vingine.
Iwe mwisho.
Mm.
Kuna kitu ambacho baba alikifanya, alihamisha mto.
Mto. Mto wa kulalia hivi usingizini? Eh.
Kwa kwetu kwa tunaita mito, mito fulani ya kupitisha maji.
Hii inayochuruzika hii. Maji.
Maji.
Ikinyesha mvua yanajaa.
Sasa kulikuwa na sehemu fulani wakazi kwa tunaenda kunywesha ng'ombe wanaleta fujo fujo.
Mm.
Ni mito ambayo inatokea, unaweza hata umu ipo, umu ukienda chini unakuta kuna eneo fulani limetengeneza kama mto fulani hivi unapita maji.
Eh.
Sasa akawa analeta fujo fujo, wanazuia zuia.
Eh.
Sasa alienda akasema sasa nahamisha hapa urudi hivi, na kweli ukapita kwenye shamba lake kule kukakoma kabisa.
Mm. Mm. Alifanyaje fanyaje hapo?
Sijajua ina nini uchawi uliofanyika pale.
Ehe. Huwa naandika maswali nikifanya hivi ili nikumbuke baadaye.
Unaona? Kwa hiyo sijajua ni uchawi gani huo.
Eh. Eh.
Maana kuna vitu vingine alikuwa bado hajatunani. Na akasingekufa mapema, ina maana kwamba kuna vitu vingi ningevipata.
Hajawaambia. Mm.
Sidhani kama ningekuwa mtu wa kawaida.
Mm.
Kwa ule mtu alihama.
Ulihama.
Lakini yaye tulipomuuliza kwa nini, anasema kwamba kulikuwa na mganga wake mkubwa
Mm.
kwa Waraturu, alifuata kwa Waraturu.
Ah.
Kwamba huo nimeupata kwa Waraturu.
Mm. Sababu ya kuamsha mto ilikuwa ni ugomvi.
Ugomvi. Kule alikuwa anaenda kunyweshea maji, maji yalikuwa yanakuja mengi yanapita kule. Kwa hiyo tunaenda kunyweshea kule. Sasa wale wa kule akaleta ubishi ubishi kuzuia ng'ombe zetu ni nyingi sana nini. Kwa hiyo akasema sasa nahamisha na uhamishia kwenye eneo langu, na kweli ukapita mpaka sasa umeshapita kwenye majaruba.
Alitumia, aliweka dawa, alifanya nini?
Alisema tu kwamba nauhamisha.
Mm.
Basi akatumia fimbo kwamba alienda kule kule unako ulikopita akapiga, akaelekeza, na kweli ilipokuja maji, yani ile nani tu ile mmomonyoko tu ardhi, yani ule kule ukagoma, si namna gani sielewi tu, ukapasua njia nyingine
Mm. Mm. Eh. Ukapita eneo lake.
ukapita eneo lake, na hakuna mtu alienda kunywesha kule tena,
Kwa sababu ni eneo lake.
ni eneo lake na wanamjua.
Eh. Sasa watu walipata shida.
Walipata shida sasa, kwa wanaenda mbali sana, kilomita nyingi sana kwa ajili ya kupata maji ya ng'ombe zao.
Ah, sawa. Hivi nyuma ya ile fimbo ambayo kama ilitumika ile kuamsha mto pale, waliofanya ile kazi ni kina nani?
Hiyo ni yeye.
Mm.
Ni yeye mwenyewe kabisa.
Ah, namaanisha yeye ni mtu.
Lakini ana nguvu ambayo haitokani na yeye.
Kulikuwa na mchawi wake mwingine Mlaturu.
Okay.
Ila kulikuwa na Mlaturu, lakini Mlaturu huyo ndio kana msupport yeye, naye alikuwa na watu wake.
Okay.
Hawa walikuwa wanakuja sana Walaturu mara kwa mara, na mwingine mchawi mmoja kutoka huku, lakini baada wengine walitangulia kufa, baadaye naye ndio akaja kufa.
Mm. Mm.
Walikuwa wazee sana, ndio naye akaja kufa.
Mm.
Ina maana vitu vyote hivyo vilipotea.
Mm.
Na wa huku alikuwa Mfipa, tulikuwa tuna, sikujua mpaka sasa kwamba ilikuwa kijiji gani, kwa sababu tulikuwa alikufa.
Mm. Mm. Alikufa.
Lakini wa huku niliwahi kwenda.
Mm.
Sasa na kingine labda kumchezea mtu tu.
Ulikuwa unachezeaje mtu?
Kwa mfano mtu mnaweza mkaamua tu kumchezea.
Mm. Mm.
Amelala, yeye atajua amelala ndani.
Mm. Mhm.
Yuko nje anacheza, mnaweza mkambebesha hata mizigo kusomba maji usiku, hana habari.
Hajui kinachoendelea.
Hajui kabisa.
Eh, eh. Okay.
Na hiyo mimi nimesha pamoja kwamba sikuona live sana, lakini alisema kwamba babu fulani, mwalimu fulani leo anasomba maji.
Mm.
Na kweli yule baba alikuja kwa kesho yake, wanaenda wanafunzi sema kwamba fulani nilikwambia anasema anaumwa vichomi, kazi amesomba maji. Anachezea mimi huyo mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo tabia ipo kwa babu inafanyika, kwenda kuchezea, kutuma mabundi akalia hapa kuwapigia kelele.
Okay. Watu tu. Vurugu tu.
Vurugu tu bundi.
Eh, eh.
Kulikuwa na wadudu fulani wanaitwa mbweha, wanakwenda kulia karibu na nyumba yako.
Mm. Eh, eh.
Wale wakilio kwamba kuna vita ipo.
Kuna kitu kinaendelea.
Ni kipo.
Eh, eh. Ah, sawa.
Unaona, na hii ya kwenda kuchukua na kwamba unaweza ukatenga chakula, ukachinja kuku, ukaacha kuku, unakuta nyama haipo. Hiyo baba aliifanya kabisa. Sasa wao wanachinja tu, wanakula wao tu. Na sisi tule kuku. Kuna mwalimu mpaka alihama huyo mwalimu.
Eh.
Kuna mwalimu akanahama bwana, akanapenda sana kuchinja kuku. Huyo mwalimu hata maana shule kwa karibu na shule.
Eh.
Kwa kwenye eneo letu, lakini baadaye shule ilihama.
Mm.
Kwa hiyo kila anapobakiza kuku anakuta kuku hamna, mpaka alihama.
Mm.
Na aliacha ualimu kabisa kipindi kile.
Mm.
Kwa hiyo anakuta kuku wote hawapo, ile nyama iliyobaki. Wakati mwingine anaweza mkala mifupa mkaacha pale pale kabisa mna. Kwa sababu ile mwezi ulienda na nani?
Mm.
Nenda sisi tuko wengi tu.
Mm.
Kwa nini ale peke yake?
Mm.
Naona hiyo.
Babu alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Lugondamawe.
Eh?
Lugondamawe.
Lugonda Mawe.
Ngumbu banu Lugondamawe.
Eh. Kwenye kwa mfano kwenye kula kuku hapo, nini ambacho huwa kilikuwa mnakwenda wenyewe kabisa live?
Kabisa anaenda na watu wake wanakula. Hiyo sisi kwa kujafikia hiyo stage ya.
Aha.
Anaenda anakula, wanakula kabisa, anaacha. Halafu wakati wanapoingia, hiyo ndio ni kwa sauti kwa tumeshaanza kuijua ni kwamba wanaingia kwa sauti.
Eh. Eh. Kivipi? Aje?
Yaani wewe umefunga mlango, wanakuita, unafungua mlango bila kujua kama kwenye ndoto, na unarudi kulala, na wakitaka kuondoka unafunga mlango.
Kwa kila kitu unafanya wewe.
Unafanya wewe mwenyewe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kama kwenye ndoto.
Mhm.
Unaona hiyo? Kwa hiyo mle mkiingia nyinyi washirikina muongee kwa sauti.
Msiongee kimya kimya.
Amna mmeshaharibu manani madawa.
Madawa. Okay.
Mnaongea kwa sauti kabisa, kama ni kupiga vyombo, pika vyombo kwa nguvu.
Mm.
Yaani hautakiwi kuongea kwa sauti ndogo, ni kwa sauti kubwa.
Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anafanya makusudi anakula pale pale.
Hapa hapo anaiacha mifupa.
Mm.
Kwa makusudi kabisa. Na hata kama ukichukua kwenda sehemu fulani uweze kufanya kitu hicho, maana walikuwa na uwezo wa kutengeneza wanavyotaka.
Ah. Kwa hiyo mwalimu akakimbia.
Alikimbia mwalimu.
Eh.
Alikimbia.
Okay.
Kile kijiji alikimbia.
Babu alikuwa hana utemi ule wa kuchukua wake za watu.
Mwenye tabia hiyo alikuwa baba.
Ah. Alikuwa nayo hiyo. Mm.
Yeye mara nyingi alikuwa amejikita sana, akija mfuasi, ukija kama una mke kuaguliwa, lazima atembee naye.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa tabia yake.
Na yeye alikuwa ana asili ya uganga kidogo.
Nani?
Alikuwa hapo kwa babu.
Babu ndio alikuwa na tabia kwamba mfuasi amekuja kuaguliwa pale, lazima atembee naye.
Mm. Babu.
Lakini baba alikuwa na tabia ya kunyang'anya watu wake.
Kunyang'anya kivipi?
Yaani tu wewe, yani anaweza taka, yani kwenye umeenda kwenye ngoma, umeenda na mke wako, ukashangaa tu yuko na Yaani sijaelewa si ilikuwa ni dawa gani.
Mm.
Na alikuwa na uwezo wa hata babu kumshika tu mwanamke hivi ukamfuata.
Mm. Ah, mwanamke akamfuata.
Unafanya jambo lako, ukimaliza kufanya jambo ndio unapata ufahamu kwamba huyu mzee naye nimekubali vipi?
Okay.
Vitu vimeshaisha.
Ah. Sawa. Kwenye kuchukua mali za watu labda kibabe,
Labda ardhi.
ardhi. Ardhi alikuwa anachukuaje?
Anasema tu kwamba yani kama labda mpaka sema bwana, mbona hii sehemu yangu bwana? Hii ni sehemu yangu bwana, hamna.
Mm. Mm.
Yaani unakuta tu kwamba unakuta eneo kabisa la kwako si limepakana.
Mm.
Ameweka ng'ombe analima na amesimama hivi.
Mm.
Unaliacha tu, utafanyaje? Na shamba ile imeshabadilika, imeshaenda.
Anasema kwamba la kwangu.
Ila kwangu hilo.
Mm.
La kwangu kijana.
Kulikuwa hamna labda kwenda sasa kwenye kwa kiongozi.
Kipindi kile mambo sio kama sasa hivi.
Eh, eh, eh.
Sio kama sasa hivi. Kipindi kile ilikuwa hamna hiyo. Ilikuwa hamna.
Eh, eh.
Kwa mfano labda ng'ombe, tumeenda kuchunga ng'ombe ikanani.
Mm.
Ikawa tumeinani, ikatufata.
Mm.
Uwezo ukaitoa. Ikifika tu peka, weka chata ya kwetu. Naweka chata ya kwetu. Hata kama utaifahamu.
Ah, okay. Ng'ombe za wafugaji wengine. Sababu okay, ng'ombe mara nyingi kuna kijiji kama wafugaji ni wengi, kunakuwa kuna ule utaratibu mnaweza mkafuga sehemu, mmeenda kuchunga alafu kukawa kunataka kuchanganyikana kwa ng'ombe wa mfugaji huyu na mfugaji huyu. Kwa hiyo kuna wakati ng'ombe huyu anaweza kaenda kwenye kundi ambalo sio la kwake.
Wali
Ah, kwa akijichanganya
Akijichanganya tu, na walikuwa wanajua tu wakiziona lazima wakae mbali.
eh.
Kwa sababu zikijichanganya tu, hata hawa unakuta labda dume linapenda wanawake, likajifanya kufuata mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Tukifika tunaweka chata. Hii imeshamalizika. Hakuna wa kumuuliza na unajua.
Lakini bubu anakuwa anajua ajui.
Anajua.
Kwa hiyo tu anasema kwamba mm.
Anasema wekeni chata. Tunaandika alama. Tulikuwa tunaandika alama ya L, L, L.
Okay. Ndo Lugagonda sijui nani?
Lugonda mawe.
Ah, Lugonda mawe.
Yaani kwamba ni, yani Lugonda mawe, yani ninaweza kukunja mawe.
Ah, okay.
Maana yake ninaweza kukunja mawe, naweza kukunja mawe. Ngumbo bana Lugonda mawe.
Ah.
Yaani mtu wa watu ninaweza kukunja mawe.
Akimaanisha nguvu alionayo.
Aya, nguvu ile anakuwa nayo.
Okay. Sawa. Kwa wale watu walikuwa hawaji kuuliza sasa.
Yaani wakiona tu walikuwa wanajua, kwa sababu kuna watu washawahi kuuliza wakapata madhara.
Mm.
Sisi wakati tulikuwa watoto wadogo, kwa hiyo wanajua kwamba pale ikifika rafiki yangu imeshaenda.
Mm-hmm.
Lakini wakati serikali sasa inazidi kuimarisha hizo vitu vya vinapotea pole pole.
Na sasa ikitokea ng'ombe zenu na nyinyi zimejichanganya kwenye makundi ya wengine.
Tunafuata na hakuna mtu wa kuzuia. Tena wanaweza kazileta wenyewe tu.
Mm.
Tunatafuta na shanga zimeshaletwa, wanaleta wenyewe.
Okay.
Wenyewe kabisa. Na babu anaweza akaenda na basikeli akaiacha hata kwenye ngoma.
Mm.
Mtaileta tu watu. Basikeli yako samani mzee, basikeli yako ya polisi au.
Mm.
Fulani njoo.
Mm.
Peni maziwa huyu anywe.
Yeah.
Kwa wengi wanatamani kuileta ili wapate maziwa, wapate nani vitu vingine.
Ah, okay. Kule anakuwa amefanya makusudi au amesahau kweli?
Ni makusudi. Hata kwenye pombe tu anaiacha tu.
Eh.
Bana niliacha kwenye pombe basikeli yako hii hapa.
Mm.
Mpe, kuna nini, kuna jana simu ni nani Utakuwa tunamuomba kifo tunamkausha.
Ng'ombe.
Mpeni aende akapike nyumbani.
Mm.
Sasa pale amefurahia, umejishusha, umemletea na kupa zawadi.
Ah, okay. Ah, okay. Ah, sawa. Kwa hiyo alikuwa haibiwi yeye.
Ukiiba utarudisha tu.
Mm.
Ukiiba unende utapatwa tu.
Mm. Hivi kulikuwa hamna wakali wengine kipindi hiko kwenye mambo ya giza ambao naye alikwama, yani hata kama sio eneo, hata kama sehemu nyingine.
Hilo eneo walikuwepo, lakini walikuwa mbali, lakini eneo hilo walikuwa tishio.
Ah, yeye.
Alikuwa hapa na mwingine alikuwa mbali kidogo, lakini alimshika urafiki sana.
Mm. Mm. Okay.
Yaani waliomshika ambao walikuwa jirani jirani walimshika, ambaye alifanya kiburi tu ni yule ambaye alihama bila kupenda, ambaye nilikwambia.
Eh, eh.
Lakini wengine walimshika urafiki, ukaribu, kujua kwamba huyu ana nguvu, ana uwezo.
Walitafuta ukaribu. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kumshika urafiki.
Ah, sawa.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Mengine?
Sasa mengine ni mengi, mengine shaka ya sahau ni mengi.
Ah, mengine umesahau.
Mpaka uyakumbuke.
Okay. Sawa. Katika matukio ambayo ulifanya wewe binafsi, yale labda ya labda kuua, ni yapi na yapi unayokumbuka?
Aha.
Mm.
Mimi kuna tukio moja ambalo nakumbuka.
Eh.
Kuna kijana mmoja alikuwa ni kama tulikuwa tu basi tu.
Mm.
Kwa hiyo nilituenda kumwambia babu.
Mligombana au nini?
Yaani utani utani tu ajabu tu, kawa kama hatuelewani.
Mm.
Akasema kaniletee mchanga. Kwa hiyo tuenda kuleta mchanga.
Mm.
Siku moja akawa tu anacheza mpira, ni kama alipata kizunguzungu akafa.
Mm. Okay. Sawa.
Naona hiyo.
Alikuwa ni huyu huyu tu mmoja
Na wengine kama nimeshawahi kuelezea huko nyuma.
au uko nyuma? Okay, okay. Sawa.
Na wale wa kuwaibia nyota, kuharibu mipango yao, na wengine tu kuvuruga ndoa, kwenda kuponda ile madude, kusambaza ile familia.
Mm. Mm. Sawa. Katika kipindi chote kile kuna namna ambavyo ulikuwa labda unapata fedha kupitia yale unayoyafanya?
Amna.
Yeah.
Amna. Fedha zote kwa anabeba babu.
Hakuna.
Sisi kwa sababu yani vitu vyote, mapato yote kwa ya babu. Sisi ilikunywa maziwa tu na kula nyama za ng'ombe basi.
Mm.
Basi sif kila kitu. Kwa hiyo wote ambao tunawafanyia wanapeleka kwa babu.
Ah, okay.
Na tena wakati mwingine hata kupata hela inabidi mpaka muende kwenye mashamba ambapo watu wameshavuna mashamba.
Mm.
Sasa mnaenda kurudia mahindi yaliyobaki baki, wameyaangusha angusha, wengine wameyasahau, ndio mnavuna, mnakuja kuna nini, mnaenda kuuza.
Babu kwa nini alikuwa wapi hela?
Alikuwa mgumu sana kwenye hela.
Mm.
Alikuwa mgumu sana kwenye hela.
Mm.
Mara nyingi akinani ananunua mbuzi, ananunua kondoo, hivyo hivyo.
Okay.
Lakini kukupa hela hamna.
Mm.
Alikuwa sio rahisi sana.
Katika watu ambao ni washirikina na wachawi ambao labda aliwakamata yeye, ndio walikuwa ndo wale wale tu watatu?
Wale watatu.
Okay.
Wengine walikuwa hawajadhubutu kuja. Hawa watatu.
Mm.
Kwa sababu walikuwa wanamjua.
Okay.
Lakini hawa walitoka kijiji kingine, ni kama walikuwa waliokuja kutest kuona nini.
Ah, okay. Sawa. Hivi huwa kuna tofauti gani? Maana mara nyingi unakuta wengine wakiongea wanakwambia kuna uganga, kuna uchawi. Kuna uganga na kuna uchawi. Kwamba nguvu ya mganga sijui mchawi anaweza asifanye nini sijui, asisogee. Hiyo waga imekaaje? Kwa sababu mganga na mchawi wote ni ufalme mmoja.
Mganga na mchawi wote ni kitu kimoja.
Mm.
Ni kitu hiki.
Kimoja.
Ukiona mchawi ameenda kukwama pale, ujue kwamba yule mganga
Mm.
kuna mganga wake mwingine.
Mm.
Kwa huyu mchawi ameenda na dawa ndogo, lakini mchawi mara nyingi kukwama sio rahisi sana.
Okay.
Isipokuwa anachokifanyaga ni kuombana tu kwamba bwana, hapa rafiki yangu ni hima yangu, rafiki yangu ndio maana hata kama mtu akiugua akaenda kwa mganga, wachawi wanaweza kaenda kumuomba mganga.
Mm.
Wanajua mganga ana dawa kabisa, kwamba bwana, huyu tunamtaka rafiki yetu, tuachie.
Mm. Yeah. Okay.
Anawachia.
Mm. Sawa.
Anawachia. Hata mganga anaweza akaambia wachawi, jamani, huyu hapana, huyu nataka apone.
Mm.
Wanakubali.
Mm.
Maana ule ni ufalme kabisa.
Mm.
Na ule ni ufalme. Na hiyo imeshawahi kutokea siku moja, mtu mmoja aliugua akaja kwetu.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Sawa, kutibiwa.
Ndio. Mm.
Sasa ndugu zake wameondoka, lakini hawa wachawi walikuja kusema na babu, huyu tunamtaka.
Mm. Ndio.
Na kweli alikufa.
Aliondoka.
Aliondoka.
Mm.
Hao ni watu kabisa wanaelewana, wanazungumza, wanafanya kila kitu.
Kwa babu aliwaachia.
Aliwaachia. Si wanamtaka.
Na maana walimpa ofa au?
Aliwapa chukueni.
Okay, sawa. Kwa hiyo yoyote ambaye anamtegemea mganga amekwisha, ni bure.
Ni sawa, ni bure tu. Ni bure kabisa.
Kuna mawili. Kwanza tayari upo kwenye giza, utakwenda katika moto, lakini hata maisha yako hapa duniani yanaweza kuwa mafupi, kwa sababu yeye anaweza akakuua au wakija mm.
Uko kwenye giza. Mafupi kabisa. Nataka nikwambie hivi, hawa waganga ukimfuata mganga huyu akakupa hata utajiri, utajiri wako ni mashaka sana.
Mm.
Saa yote unaweza kufilisika.
Hauna amani.
Hamna amani. Uwe mtu mwenye kushuka shuka sana kwake, yani kujipendekeza pendekeza sana sana kabisa.
Mm.
Ana uwezo wa kuondoa utajiri wako mara moja. Na wengi wanaofilisika hivi, yule mganga wake tukaamua kwamba sasa ngoja nimkomeshe na uondoa utajiri, anauondoa. Ana uwezo mganga kufanya hivyo.
Kwa sababu yeye ndo alihusika.
Hata kama utaenda kwa mganga mwingine, akiuondoa ameshauondoa.
Mm. Okay.
Utaliwa pesa. Kuna watu wameliwa pesa kiajabu tu.
Mm.
Lakini kama wangejua siri ya kuja kwa Kristo, wakaja kwa Yesu, ndugu yangu, unafanikiwa.
Mm. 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 Amen, amen, amen. Okay, sasa hii tuendelee. Mm.
Ndio nakusikiliza.
Sawa, tuendelee tu.
Sasa ilifikia sasa hatua ya kwamba ule ugomvi wa mchungaji, yule mchungaji aliyekuwa, ugomvi ulianza hivi.
Ulianzaje kwanza ugomvi? Mm.
Kijijini kwetu kulikuwa na kanisa moja tu la Romani.
Okay.
Sawa.
Mm.
Pale ambapo nilikwambia kwa tulikuwa tunaenda tunafanya pale mchezo, tunatoka na tunarudi, wala hakuna shida.
Kwanza kwa nini wazo la kwenda kule kwenye hilo kanisa ilikuwa ni nini? Kwenye hilo kanisa la Roma.
Ni sehemu ilikuwa barabarani.
Eh.
Kwa hiyo ni sehemu ambapo tulikuwa tunakaa, wakati mwingine watu wanapopita usiku alivyokuwa anatuambia, yaani mnaweza mkapita pale mkaona mtu kama yuko barabarani pale, yuko barabarani.
Mm. Eh. Mm.
Ukisogea mtu anapotea.
Mhm.
Alafu ukifika pale unasikia msisimko wa nywele.
Eh, eh.
Mahali popote unapotembea, ukifika mahali ukaona msisimko wa nywele, ujue kwamba kuna wachawi wamekaa pale.
Mm. Okay.
Sasa ile eneo pamoja kwamba kulikuwa na kanisa, hakuna nguvu ya Mungu mule.
Okay.
Ina maana hapo ilikuwa sehemu ya kituo maalum cha kukusanyikia wao. Na baba akasema kwamba unafikiri hapo ndipo kituo chetu? Anasema, anakuambia kabisa hapo.
Mm.
Sasa shida moja ilikuja kutokea ugomvi ni kwamba yule kijana akaja akaweka kanisa sehemu
Mm.
kwenye njia,
Mm.
na sisi akatuvuta yule jamaa kwenda kanisani, akawa anatushuhudia tukaenda kanisani.
Mm.
Sasa baba akasema basi
Mm.
huyu kijana mtamuona.
Mm. Kwa hiyo kijana alikuwa anawahubiria nyinyi au mpaka na babu?
Alikuwa anatuhubiria sisi, baba hakujaribu kumhubiria.
Okay.
Ila sisi alikuwa anatupata kwa wakati mwingine, sisi labda tumekaa kule ng'ambo ya maana kulikuwa na ngome ya mnyaa.
Mm.
Sasa mko kule anakuja anawahubiria.
Mm.
Baba anamwambia ndio maana akamwambia, akamtuma babake kwamba mwambie kijana wako watoto wangu waache.
Mm.
Lakini jamaa alikomaa kutuhubiri tu.
Okay.
Na sijajua kulikuwa na makusudi gani.
Mm.
Sikujua kabisa kwa nini huyu alikomaa.
Okay, okay.
Nimekuja kujua baada ya kuokoka, najua kwamba kumbe kusudi la Mungu kama limelengwa kwa mtu litakwenda tu.
Lazima litimie.
Sasa jamaa akawa anakuja.
Mm.
Sasa akawa ameteka vijana wengi mle kijijini mle, akaanzia kanisa maombi maombi. Sasa na sisi tukaingia kimkumbo.
Eh, eh.
Wanakuja baba anakuwa mkali, mnatoroka tu mnaenda, labda ameenda kwenye pombe, anakuja kuambiwa umeenda.
Mm.
Ile kijana yule baba babu anamfuata baba yake, ndio kijana anamwambia mwambie aache.
Mm.
Lakini ikifika Jumapili tunakwenda.
Mhm.
Sasa ugomvi ndipo kuanzia pale, yule mchungaji na babu.
Ah, okay.
Ndipo sasa akaamua siku moja yeye mwenyewe kwenda kuchukua ule mchanga. Aliuchukua mchanga ule mchungaji.
Ah.
Lakini akarudi, kachungaji kwenu ni kachawi.
Okay.
Huyu ni mchawi mchungaji wenu.
Mm.
Kwa nini? Alisema kwa lugha ya Kisukuma niseme.
Sawa.
Kaloja kachungaji kiwe na akadahake iseni jiriba kamoto doja juma kanajiponyaga. Mchungaji wenu ni mchawi, nimeenda kuchota alipokanyaga nimeshindwa kuchota ule mchanga kukana mkononi unawaka moto. Ni mchawi huyu.
Okay, okay.
Anawadanganya.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm. Sawa.
Sasa kakawa hivyo tu na sisi tukawa tunaenda hivyo kanisani. Sasa kanisani. Sasa baadaye sasa vita ilipokuja kuanzia alipokuja kutubatiza yule mchungaji.
Mm. Mm. Okay.
Tunakwenda kama mkumbo tu, lakini kuzuga zuga tu tunabatizwa.
Ah, okay, kuzuga zuga tu.
Sasa vita ndio ikaanza sasa. Vita kabisa.
Mm.
Ya kwamba hata kupita eneo langu sipite. Lakini jamaa anapita.
Aha.
Na watu wakamwambia acha yule mzee atakumaliza. Kwa jamaa anasema hawezi, mimi na Yesu. Kametokea si kalikuwa anasoma sekondari si wapi ndio kakaja sasa kamekuwa kajanja.
Eh.
Haiwezi, haiwezekani.
Mm.
Sasa ikawa vita sasa. Baba anasema kwamba lakini jamaa mbona vipi?
Mm.
Kila anatenda anayokwenda kulifanya anashindwa, anakuja kutuambia.
Mm.
Anasema mbona hiyo nimeshindwa?
Mhm.
Muulizeni.
Okay.
Dawa ametoa wapi? Yaani yeye haamini kama kuna nguvu ya Mungu.
Mm.
Kamuulizeni. Na sisi tunaenda kumuuliza bwana, hivi wewe mchungaji dawa yuko ulitoa wapi dawa?
Okay, okay. Mm. Mm.
Sasa anaanza kuwafundisha maandiko jinsi Mungu alivyo na nguvu ya kumlinda mtu. Kuna sehemu ambayo naikumbuka anasema Bwana ndio mchungaji wangu, hatutapungukiwa na kitu.
Mm.
Nijapopita kwenye bonde. Hilo nilikanisa na makaka naisema kila wakati.
Mm.
Bwana ndio mchungaji, Bwana hunilinda.
Mm.
Baba tuambie labda kuna uchawi. Hamna. Kanasoma pale.
Mhm.
Mnaanza kumwambia hamna, anasema ni Yesu.
Eh.
Hamna, ambieni vizuri.
Mm.
Sasa ngoja niende. Anaenda kwa yule katekista wa Romani, anapita tu.
Eh. Eh.
Mpaka siku moja alifuata kwa katekista wa Romani pale kuku akabeba usiku.
Babu.
Babu. Lakini alipoenda kwa yule mchungaji hakuna chochote, hawezi.
Mm. Okay.
Kale kajamaa alichukua mchanga ukawaka moto akautupa.
Mm.
Ikaanza vita sasa ya kurogana, kila anavyofanya hamna.
Okay.
Baadaye sasa wakakutana wakasema kwamba sasa ndugu yangu, ninakuambia uache wajukuu wangu.
Okay.
Asema hawa ni wa Yesu, hunisikii?
Mm. Mhm.
Naomba uache wajukuu wangu.
Mhm.
Kajamaa kamesimama tu.
Mhm. Mhm.
Tena hakaogopi.
Eh.
Sema mimi na Yesu, Bwana amenituma hapa.
Mm.
Sasa sema kajamaa kana Yesu, Bwana amekatuma nini hii?
Mhm.
Na kweli nikwambie kana nguvu, kakianza kuhubiri mle.
Eh, eh, eh.
Sasa kitu ambacho nilikuwa sijawahi kuona, naona watu wanaanguka na mapepo.
Aha.
Kakienda kuwaombea.
Aha.
Kuna ushuhuda mmoja ambao baada nilianza kugundua kumbe uchawi hauna nguvu nikiwa ndani ya uchawi.
Ndio.
Babu aliposema kwamba wachawi wanalalamika kujenga kanisa hilo barabarani, wakati kanisa la Roma lilikuwa barabarani.
Mhm.
Lakini hili kanisa linakuja liko barabarani, analalamika, anasema kwamba huyu anatuharibia njia. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba huyu jua ameharibu vipi njia?
Mm.
Mbona hapa wakati tunaendapo pale njia mbona haiharibiki?
Ndio, ndio. Mm.
Lakini haka anasema wanafanya kampeni mpaka mwenyekiti wa kitongoji kwamba hilo kanisa lihame pale, lisiwepo pale.
Lisiwepo. Mhm.
Na hiyo kampeni iliendelea kabisa, lakini Mungu ana nguvu, kanisa alikuhama.
Ndio, ndio.
Sasa baada sasa kuinukia sasa ndipo sasa babu alifariki.
Ah, okay.
Sawa.
Eh, eh.
Sasa baada ya kufariki kama nilivyoelezea pale, nikaenda kwa waganga nikarudi. Sasa kuna mganga mmoja Mwanza nilienda ili kurudi kwenye himaya baada ya kuona kwamba mbona nimeacha mambo haya uganga, kumbe ningekomaa ningekuwa vizuri.
Mm.
Nikawa naona waganga wanafaidika nini, wanatumia na kautapeli.
Mm.
Sasa nikarudi kwa yule mganga ambaye alinifukuza, akasema naomba, ambaye ndio alikuja kunichungulia kwenye kitanda akanikuta sipo.
Haupo, eh.
Lakini siku hiyo tumefika, nilikuta kuna mkutano umewekwa kama hapa. Yaani sisi mkutano uko kama ni kama mita si ngapi wanahubiri.
Eh, eh.
Sasa akasema hawa subiri waanze.
Mhm.
Kweli kabisa hivi walipoanza ile vyombo, wanapiga vyombo, mhubiri anataka kusimama. Sasa ndipo babu ile mganga yule ambaye alikuwa nimeenda alichukua kibuyu, alikijaza maji, akaweka na dawa ya kwamba apasue zile speaker zipate shoti.
Mm. Mm. Ah, okay.
Unaona hiyo?
Mhm.
Sasa baada anasema sasa anasema anapasua mbuzi, alipokwenda kupasua kile kibuyu, pa!
Mm.
Badala zile speaker kukata shoti kule, huyu bibi alianguka akazimia, huyo mganga.
Huyo huyo mganga. Okay.
Sasa anakuja kuzinduka, ananifukuza tena mimi, naomba utoke, ni wewe ni mmoja wapo na wale.
Mm. Okay, okay.
Sasa ikabidi nilale kwa sababu ni jioni. Sasa ndio alipokuja tena kuniambia kwamba wewe ni mchawi, mbona nimekukuta pale haupo.
Ah, okay.
Sasa ndipo nikaanza kujua kwamba kuna kitu gani. Sasa mganga mmoja ambaye yuko mpaka sasa kule, yeye ananitamkia wazi wazi kwamba siwezi kukuagua wewe, ulichonacho wewe ni kitaniharibia mambo yako.
Mm.
Wewe nenda ukaimbe kwaya huko.
Okay.
Nasema wewe nenda ukaimbe kwaya, wewe kwenye haya mambo haumo, nenda ukaimbe kwaya.
Eh, eh, eh. Okay, okay.
Nasema sasa mimi kila sehemu ninapoenda nakataliwa. Sasa baadaye sasa nikaugua tena, nikarudi tena kwa yule mganga, niambia nenda ukaimbe kwaya.
Mhm.
Kila mganga hamna, kila mganga hamna, kila mganga hamna, kila sasa huyu tena mganga tena akaniambia tena,